Nataka nikuonyeshe kazi ya Yesu sasa hivi. We dada uliweka ogo njoo. We dada ambao una ogo njoo. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tunaona kazi. Hey, yupo leo.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Simba wa Yuda yupo. Tunamtangaza yupo leo. Mpe maiki tumsikie. Mbona umefungwa ogo?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Alafu umeweka na hiyo nini? Na hiyo kamba. Shida nini?
Shida baba, mkono umevunjika.
Mkono umevunjika.
Ndio.
Kabisa umevunjika.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Umevunjika huo mkono?
Ndio baba.
Nyewe bwana Jeremia anatengenezaga. We dada, una uhakika mkono umevunjika huo?
Ndio, hata mwanangu anao zile picha.
Yuko wapi mwanao? Yupo hapa?
Yupo ndio.
Njoo. Mtoto wake huyo dada njoo. Wenye watu elfu wakisimama. Kumbe ni mwanao. Hey. Anampenda Mungu huyu mtoto. Karibu. Hii ni nini? Hebu fungua, ndio x-ray. Haya, fungua, hebu onyesha. Kwenye watu elfu wakisimama na mimi ni Dokta yuko wapi?
Na mimi nipo.
Dr. Sheg, hebu njoo tusomee bwana. Njoo tusomee. Kwenye watu elfu wakisimama jina langu li mpe hiyo dokta. Hii ni nini? Aha, mpe tu atusomee. Sisi wengine tunajua tu kuachilia fire. Ni kweli mkono umevunjika dokta?
Ndiyo, umevunjika.
Umevunjika.
Complete fracture.
Ndio nini sasa dokta, hivyo vitu unatuchanganya sisi sasa. Eh?
Complete fracture maana yake ni kwamba ni mfupa umevunjika kabisa.
Umevunjika kabisa.
Yaani kipande cha juu kipande cha chini imevunjika katikati kabisa.
Kimevunjika katikati.
Ndio.
Okay. Haya, asante dokta. Nashukuru. Asante sana. Huyo ni daktari anasema mkono kweli umevunjika, kipande cha juu na cha chini vimegawanyika. Una siku ngapi tangu uvunjike mkono?
Jana nimefunga wiki.
Jana umefunga wiki.
Ndio.
Okay. Mbona umefungwa hiyo kamba?
Hii kamba amesema mkono nisiwe nawaachia yani.
Usije ukawachia mkono kwa sababu umeachia juu na chini au na okay.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kamba ukitoa unasikia maumivu ama unajisikia nini?
Maumivu. Yaani unapata ganzi.
Unapata ganzi na maumivu.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Sawa. Apostle, naomba anointing hapo. Kuna mtu ana ile anointing ambayo ni ya siku 40. Umekuja nayo, unayo kwenye begi lako naiomba. Mwenye anointing ile siku 40 ya mfungo wa siku 40. Unayo mafuru? Naiomba. Okay. Mbona unakunja sura? Unauma? Eh?
Ndio, nasikia maumivu.
Unasikia maumivu? Baba, katika jina la Yesu ali hai, naomba Mungu tende muujiza sasa hivi kwa mamlaka ulionipa mtumishi wako right now. Funguliwa sasa hivi, mfupa uanze kukaa sawa. The mighty name of Jesus. Pokea uzima. Amen. Asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kunifungua.
Niko huru sasa.
Niko huru sasa.
Amen.
Amen.
Haya, simama vizuri. Haya, fanya hivi mkono taratibu, shusha taratibu. Wewe shusha taratibu. Pandisha. Pandisha. Shusha taratibu. Pandisha. Pandisha tena. Shusha taratibu. Pandisha. Shusha taratibu. Pandisha. Tembea sasa.
Njoo kwangu. Usilie. Wala usilie. Wewe mshukuru Mungu, sawa? Tembea nenda kule tena. Tembea sasa vizuri, nifuate mimi. Tembea vizuri, tembea sasa vizuri. Ungempigia Yesu makofi ya shangwe. Hayo makofi sio ya Yesu, piga ya Bwana Yesu aliye hai. Mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu. Hebu muinue Kristo, muinue Yesu, mpe utukufu. Haleluya. Inua mkono. Shusha. Inua mkono tena mara ya mwisho. Shusha mkono. Inua mara ya mwisho. Wewe inua, shusha. Haya, tembea sasa. Ni nani mtenda miujiza?
Yesu.
Unasikiaje mkono wako? Unasikia maumivu wakati umewachia hivyo?
Hapana, sasa Hapana baba.
Unasikia ganzi? Umepona?
Ndio, namshukuru.
Katika jina la nani?
La Yesu.
Nani aliyekuponya?
Ameniponya Bwana Yesu.
Nani aliyekuponya?
Ameniponya Bwana Yesu.
Kakuponya Yesu.
Ndio.
Kakuponya Yesu, si sawa?
Ndio.
Amekuponya Jeremia?
Hapana Bwana Yesu.
Amekuponya mafuta?
Hapana.
Nani kakuponya?
Kanipona Bwana Yesu kutumia Sifa kwa Bwana Yesu.
Sifa kwa nani? Pigie Yesu makofi ya shangwe. Yesu anakupenda. Na ndio maana kukuacha ufe, kwa sababu ilikuwa ni ajali mbaya. Lakini Yesu anakupenda sana sana, na usiogope, umeshinda vita, si ya kwako, vita ni ya kwake. Sawa?
Amina,
Katika jina la Yesu aliye hai.
Tuache tuondoke wenyewe tu.
Haya, ondokeni.
Tuache.
Katika jina la Yesu. Amen. Haya, kaa vizuri. Haya, tembea sasa vizuri. Cheza na Jeremia nini? Usingempigia Yesu makofi, kwani ya kwangu hayo? Hebu angalia nainua mkono jamani. Hayo makofi sio ya kwangu. Pigie mfalme wa uweza yuko hapa. Simama binti yangu. Vipi? Nini kimetokea?
Nimepona sasa nashusha.
Mkono ulikuwa huwezi kushusha?
Ndio, niambia nisishushe hivi wala nisifanye.
Mbona sasa hivi unashusha? Kuna ganzi?
Hapana.
Kuna maumivu?
Hapana, sisikii maumivu.
Haya, pandisha shusha. Haya.
Yes!
Nimesema jamani, Yesu
yupo.
Tunamtangaza Nenda kakae binti yangu.
yupo.
Nenda kakae. Unaona sasa kumbe una kitu. Hii hapa bwana anointing yako bwana. Unaona sasa? Kumbe hiyo anointing siku 40 sio ya kawaida. Nguvu ya Mungu yumo humo. Nenda kafanikiwe, nenda kastawi.
Asante baba.
Sawa sawa.
Asante.
Amen. Nenda tu dada. Unamshukuru nani sasa? Hebu waambie watu wanaokuangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru madhabahu hii inanitetea. Si mara ya kwanza siwezi kuniponya mimi madhabahu hii. Madhabahu hii imekuwa ni mtetezi kwangu mimi. Kwa sababu ni mwaka 2023 nilipata ajali tena. Nilipopata ajali nilikuja hapa kanisani. Nilipokuja kanisani hapa waliniambia mkono kama nitachelewa naweza kukata, ambao nilipata mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Nilipata mkono wa kushoto ambao mwaka 2023.
Ulivunjika na wenyewe.
Ndio. Nilipofika hapa nilikuwa na siku tatu tu. Nilipofika hapa ukaniombea, ukanivua lile dude lile.
Ukaniombea siku ya kwanza.
Kwa hiyo manake mara ya pili, hii ajali ya pili.
Mara ya pili. Ndio.
Aha.
Ulivyoniombea hapa mkono ukawa umepona kabisa. Sikurudi tena hospitalini. Nakushukuru sana baba.